Ishirini Bwana nashuka, nitumie kwenye hii karne ya 21 kama chombo chako, nisionekane ni mimi Bwana, mimi nashuka na napondeka mbele yako Baba. Nimekubali Mungu unifanye kuwa chombo cha kubeba nguvu zako na siri za mbinguni nyakati hizi za mwisho, katika jina la Mungu Baba na la Mwana. Kila mwenye pumzi pige Bwana Yesu makofi, Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tuwapigie watazamaji wetu makofi, wale ambao tunaanza moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kipindi ambacho kinachokujia kila Jumapili kwenye mtandao wetu wa Longa TV. Tunapatikana Dar es Salaam, tuko mahali hapa Bunju A Mianzini, ambao tunafanya kila ibada zetu saa 3 kamili mpaka saa 3:30. Kwa wale ambao wametuona mara ya kwanza leo, na kutia moyo kwamba hii ni Jumapili ambayo imebaki Jumapili moja kumaliza mwaka. Usikate tamaa na familia yako, usikate tamaa unaniangalia uko kwenye daladala, uko kwenye ndege, huwa umekata, wala haijalishi matumaini yako yamevunjika kiasi gani, lakini bado Yesu yupo, anakupenda na anakujali. Tuwapigie makofi watazamaji wetu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema, nina sababu, nitajitahidi kama tutakuja kuzimalizia mwaka ujao, ni sababu nyingi. Hili ni somo ndefu kidogo ambalo tulijifunza masomo ya imani Jumapili iliyopita, tukajifunza jinsi gani neno la Mungu linaweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda, hebu sema tunaenda mbali zaidi. Tunaenda mbali zaidi. Sababu 14 ni kwa nini kila muumini anapaswa kuhakikisha anaingia mbinguni. Sio somo la kawaida. Nimesema kwamba kama uliokoka, ulijaribu kukata tamaa, rudi kwenye wokovu. Baada ya maombi tunaenda kukuta kila chochote ambacho kilikuzuia mwaka mzima utakikumuta ili uweze kuvuka mwaka salama. Piga basi makofi. Sababu 14 ni kwa nini kila muumini anapaswa kuhakikisha. Hebu sema kuhakikisha. Kuhakikisha anaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vyote tunavyoviona na kuvishika katika dunia hii, hebu sema ni vya muda. Hebu sema vya muda tu. Utajiri, mali, umaarufu, nafasi zetu tunapata katika dunia hii ni vya muda tu. Bwana asifiwe sana. Baada ya muda mfupi, Bwana asifiwe sana. Namna upige, hebu sema angalizo. Lazima ujiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haya ni mafundisho ambayo tumefundisha mwanzoni kabisa, mwezi ulivyoanza nilikufundisha imani yako inapokwenda mrama unapaswa kufanya nini. Nikakufundisha kwamba unawezaje kurejesha muujiza uliopotea. Bwana asifiwe sana. Unawezaje sasa kurejesha lile tumaini ambalo limepotea kama umeokoka? Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita nikawakufundisha kwamba neno la Mungu, hebu sema ni dawa. Neno la Mungu ndio linaweza kukupa kila kitu unachohitaji hapa duniani. Pigia Yesu makofi kabisa, haleluya. Kwa hiyo hebu sema sababu namba 1, hakuna amani na usalama katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Sababu 14 ni kwa nini kila muumini anapaswa kuhakikisha anaingia mbinguni. Ndugu zangu, rafiki yangu, nimehubiri injili mwaka mzima au kila sehemu, kwenye vyombo vya habari tumetumia gharama, muda, maombi kila sehemu. Hebu sema kwa sababu gani? Kwa sababu mbingu ndio kipaumbele cha hizi nyakati za mwisho. Piga Yesu makofi. Mimi huwa naenda sehemu mbalimbali, nikikuta mtu amekufa namuuliza swali, huyu mtu aliyekufa alikuwa ameokoka? Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, hiyo nyumba ulionayo haiwezi kupeleka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wetu siku ya leo unasema kwamba sababu 14, Mungu anipe neema nitazimaliza wiki zijazo, kwa sababu sipendi kuanza somo nikaliacha nusu. Kwa nini kila muumini anapaswa kuhakikisha kuingia mbinguni? Hebu sema kuhakikisha. Tunasoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 14. Waraka wa pili wa Petro Sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 14. Pointi namba 1 nimekuambia kwamba sababu 14. Sababu 14 ni kwa kila muumini anapaswa kuhakikisha kwamba anaingia mbinguni. Sababu namba 1, hakuna amani na usalama katika, hebu sema katika dunia hii. Hakuna nini? Unaweza ukajitia moyo tu usalama. Nazungumza na watu wanaoniangalia kila sehemu na mliko mahali hapa. Neno la Mungu nasema hivi kwamba lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na vilivyomo ndani yake kuteketezwa. Mstari wa 11, basi kwa kuwa vitu hivyo vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo wa mataifa na utauwa. Bwana apewe sifa sana. Mstari wa 12, mkitazamia hata ije ile siku ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vikiteketea na kuyeyuka. Mstari wa 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo yakaa ndani yake. Mstari wa 14, kwa hiyo wapenzi, hebu sema wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, yafanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa aibu mbele zake yake. Pigia Yesu makofi. Mnisaidie leo, ninajitahidi kuhubiri pamoja na kusoma. Pigia Yesu makofi. Unaisha watu walikukosea, wasamehe. Bwana apewe sifa sana. Hata kama alikufanyia vitu vibaya, wakati tu kwenye majira kumaliza mwaka, waachilie ndani ya moyo wako ili uweze kuona muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Nimewasikia watu ambao, hebu sema wako watu waliokufa. Nimesoma shuhuda za watu mbalimbali, vitabu mbalimbali. Huwa mimi wakati niliokoka hakuna maeneo nimejifunza kama habari za mbinguni na kuzimu. Haleluya. Sijasema ukae Dar es Salaam au usibarikiwe usipate baraka, hapana. Hebu sema lazima mbingu ziwe ni kipaumbele. Hebu sema kipaumbele chako. Kipaumbele chako lazima kiwe ni mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma Yohana 16 pale. Yohana 16 ule mstari wa 33. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni ambao mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mpigie Yesu makofi. Huyu ni Yesu anawaambia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Yohana 16:33. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 16:33 inasema hivi. Wewe unaniangalia pale, ungane pamoja na mimi, chukua kalamu yako, chukua daftari na Biblia tuweze kuflow pamoja. Tuko kwenye majira ya kumaliza mwaka. Kaa tafakari ni wapi pa kutengeneza kabla mwaka hujaisha. Vita vya kiroho ni hivi. Watu wengine wanafikiri vita kiroho tu ni vitu vya kawaida. Kaa ukae hizi siku chache zilizobaki, uangalie ni wapi pa kutengeneza kabla mwaka hujaisha, ni wapi pa kurekebisha katika ndoa yako, ni wapi pa kurekebisha na majirani, wapi pa kurekebisha na bosi wako, kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni amani na utulivu. Hebu sema amani na utulivu. Kule mbinguni, unajua, ngoja nikueleze. Kule, hebu sema pale mbinguni huwezi kulinganisha na hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kule hapa duniani, hebu sema mambo ni mengi. Watakukataa, watakuchukia, watakufanyia, hebu sema hila. Yohana 16:33 inasema hivi, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani. Jamani, tunaambizana mambo tupate kuwa na nini? Mpate kuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hebu sema Yesu aliushinda ulimwengu. Na wewe Wako ukaacha wokovu kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lazima na wewe uweze kushinda zaidi ya kushinda. Mpigie Yesu makofi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo jingine ambalo tunaenda la ujumbe wetu, hebu sema pointi namba 1. Hakuna amani wala usalama. Haleluya. Hakuna amani wala nini? Usalama katika dunia hii. Usalama pekee unapasa kuwa nao wewe unaniangalia na sisi ambao tuko hapa kanisani saa hii, usalama pekee ni kukaa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Usalama pekee ni kubakia na Yesu. Hebu sema kusalia. Haijalishi tunapitia nini, haijalishi tunapitia chochote kile, usalama pekee ni kukaa na Yesu. Pointi namba 2 nasema hivi, mbinguni ni halisi na pia kuzimu. Hebu sema ni halisi. Kila kitu hebu sema ni halisi. Kuna watu wanasema wao hamna mbinguni, ulifikaje? Ngoja nikwambie ndugu yangu, uelewe kitu kimoja. Mbingu sio kitu cha kufikirika kisichokuwepo. Roho iliyozaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho iliyozaa. Anasema hivi, mbingu sio kitu cha kufikirika kisichokuwepo. Bwana asifiwe sana. Anasema kuna mtu mmoja anasoma, nimerekodi hichi kisa hapa. Akasema mtu mmoja alikufa nchini Korea, alimuomba Mungu amrudishe duniani kwa dakika 5. Mungu akamkubalia ombi lake. Kwa muda akarudi duniani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimjengea mke wake na kumuomba awatunze watoto. Pia alimshukuru mchungaji wake kwa kumwelekeza kweli neno la Mungu. Baada ya hapo alirudi katika utukufu wa Mungu. Piga Yesu makofi. Sasa hizi hebu sema ni shuhuda. Ni shuhuda ziko za watu wengi walishakufa na wakarudi duniani, wapo. Hebu sema wapo. Kwa mbingu ni halisi na kuzimu, hebu sema ni halisi. Hebu sema ni halisi. Kama hivyo inakubalika uamuzi wako wa kuwemo kati ya moja ya sehemu hizo mbili. Hebu sema sehemu mbili. Sikiliza, unapowepo duniani lazima kuwe na vipao. Hebu sema sehemu mbili. Aidha na Mungu au na shetani. Piga Yesu makofi. Hakuna kubakia sehemu moja. Wewe mtazamaji unaniangalia mahali pale, hakuna kusimama katika miguu miwili, hapana. Unasema mimi nimechagua kuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi nitapitia mateso gani, sawa na mimi nimechagua kuwa wa Mungu, au unachagua ule upande mwingine wa shetani. Mwambie jirani yako, nimemchagua Yesu. Piga Yesu makofi. Sema nimemchagua Yesu. Sema nimemchagua Yesu. Hili eneo la mbinguni na kuzimu sihitaji kulizungumzia sana, kwa sababu watu wengi wanaelewa kwamba baada ya kufa wanaelewa ni kitu gani. Ukisoma Ufunuo 21 pale mwishoni inazungumza mbingu mpya na nchi mpya zipo. Bwana apewe sifa sana. Lazima uwe nganga, uwe strong na wokovu duniani. Wokovu huu umeupokea mara moja, ni vita, ni mapambano, vita vya kiroho. Kaa chini, ukae uchunguze maisha yako, ni wapi ulipoweza kushindwa kufanya mapenzi ya Mungu mwaka huu. Zimebaki Jumapili mbili, Jumapili hii na ijayo. Ukae chini, usijihukumu. Sema sitajihukumu, na useme sasa hivi mwaka ujao nitaenda kufanya mapenzi ya Bwana. Piga Yesu makofi. Tunaenda pointi ya tatu, ziko nyingi. Pointi ya tatu inasema hivi kwamba kuepuka hukumu ya maumivu na mateso ya moto wa kuzimu. Kwa nini watu waumini wanapasa? Sababu 14 zinatakia watu waweze kuweka kipaumbele ili waweze kufika mbinguni. Pointi namba 3 nimekuambia hivi kwamba kuepuka hukumu, maumivu na mateso ya moto wa kuzimu. Kuzimu kuna moto usiozimika, kuna funza wasioteketea kwa moto. Bwana asifiwe sana. Mioyo isiyo, hebu sema kiu. Unajua kama mimi nahubiri hapa nahitaji soda au maji, sio? Lakini kule kuzimu sasa unajua, hebu mpigie Yesu makofi Jesus name. Sijui mimi nilizaliwa nyumba ya maaskofu, sema hiyo ni moja. Lakini wewe mwenyewe binafsi lazima uchukue jukumu la wokovu wako binafsi. Uchukue jukumu la nini? Wokovu wako binafsi. Hakuna cha mke wala cha mtoto. Wewe mwenyewe Na kwa kutetemeka. Mpigie Yesu makofi Jesus. Yohana 14 pale nasoma. Yohana 14 tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Pointi namba 8 nasema hivi kwamba Yesu anajiandaa kutupokea. Bwana asifiwe sana. Anasema msifadhaike ndani ya mioyo yenu. Mwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Kama sivyo naliwaambia, maana naenda na waenda kuandalia mahali. Mstari wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo na mimi nanyi mwepo. Pigia Yesu makofi. Hebu sema Yesu anaenda kutuandalia nini? Hebu sema makao. Yesu ameenda kutuandalia, kwa hiyo atarudi tena kutukaribisha katika wakati anaporudi tena. Unajua kuna watu wengine wanafikiri hivi ni hadithi. Wanasema kama hivi mtumishi ndoto za Rinacha au hivi ni Rinacha. Sema ni ukweli. Yohana 14 nasema msifadhaike nini mioyoni mwenu, kwamba je, kama mnamwamini Mungu mwamini basi na huyo Yesu mliompokea. Msikate tamaa. Haleluya. Msiache wokovu. Msirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anasema hivi kwamba natumaini maandalizi yake kwa ajili ya siku hiyo. Hebu sema maandalizi yake yatakuwa sio ya bure, yatakuwa sio ya nini? Huwezi kumvumilia. Unajua kuna watu wanamkataa Mungu kwa sababu ya mambo ya pesa. Sema pesa. Kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya nini? Yaani mtu kabisa, yaani kama unaenda kwa kanisani la walokole, naomba na wokovu uache. Yaani unakata, yaani kwa sababu ya, hebu sema ndoa. Eti inasababisha mtu anakataa wokovu kwa sababu ya magari, kwa sababu ya mahusiano. Mwambie na usimkatae Yesu. Mpigie Yesu makofi. Usimkatae nini? Uwe tayari kwa ajili ya hiyo heshima. Hebu sema heshima. Na changamoto kubwa iliyoko nyinyi, baadhi yenu wengi mmeokoka siku za church jirani. Mbinguni hakuingii vitu vidhaifu. Kunaingia vitu ambavyo ni gangari. Watu ambao walikuwa strong kupambana na wachawi. Haleluya. Watu ambao walisema dhambi basi, piga Yesu makofi. Watu ambao walisema wachawi basi, piga Yesu makofi. Mbinguni kunaenda kuingia watu. Hebu sema mama umeelewa? Hakuingii. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Niliamua kufanya uzinzi kwa sababu nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba. Hebu sema haleluya. Unajua nilishangaa baadhi wengi mabinti wakasema, sasa mtumishi, niliamua yule kijana akaja pale akaniuliza unaishi wapi? Akaanza kusema wewe umeokoka? Na nimeokoka, lakini hata kama unataka tu nitakupa, lakini nimeokoka. Nimeokoka mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kuanzia leo uwe tayari. Hebu sema uwe tayari saa zote na wakati wote kuifanya kazi ya Mungu. Piga Yesu makofi. Eti mtu anaacha wokovu kwa sababu ya chips. Hebu sema chips. Hebu sema chips. Sema soda. Anauza wokovu kabisa, anaenda inajimwaga mwa. Unajua ngoja nikupe siri moja jamani. Mimi ni hapa. Nasema niuelewe kitu moja. Hebu sema leo tunaenda kuweka kikomo. Sema kikomo. Hebu sema kikomo. Mtu anazidi mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni mume wako tu unapaswa kukaa naye. Anasema malazi yenu yawe masafi na takatifu. Unauza uzaliwa wako kwanza kwa sababu ya soda. Hebu sema soda. Chips mayai, hebu sema chips mayai. Mtumishi wa Mungu, ilikuwa sijala chips. Njoo kwangu kama unaama chips, hili kanisa litakupa chips Christmas. Piga Yesu makofi. Usiuze uzaliwa wako wa wokovu kwa sababu ya chips. Kwa sababu ya nini brother? Kuna wengine wanasema mtumishi wa Mungu, nimeshindwa kufanya kuja kanisani kwa sababu ya kazi. Ndugu yangu, ndugu yangu, sema haleluya. Sema haleluya. Uwe tayari kwa ajili ya heshima hiyo, kukaribishwa na Yesu kama inavyosimama na kukaribishwa Stefano. Hebu sema Stefano. Stefano alikuwa anahubiri injili ya Yesu Kristo, na alipomaliza kuhubiri injili, hebu sema wakampiga mawe.
Yeye amewashirikisha habari. Haleluya. Yeye amewashirikisha habari njema za nini? Waliporudi wakaanza kumpiga nini? Amewaombea, amewatia moyo. Hebu sema haleluya. Matendo ya Mitume 7 pale kuna kitu nataka uone pale. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari ule wa 56. Ule mstari wa 56 inasema hivi. Sikilizeni. Huyu ni Stefano. Hebu sema alimuona Mungu. Aliishi maisha ya mateso, alihubiri Injili, akakataliwa kila sehemu. Akasema hivi, ule mstari wa 56. Akasema, tazama naona mbingu zikifunguka na mwana wa Adamu amesimama mkononi wa kiume wa Mungu. Pigia Bwana makofi. Huyu ni mtu alirushiwa nini? Lakini wale watu walimrushia mawe, akamwambia Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hebu sema Bwana Yesu, ninawasamehe watu, marafiki, majirani, wote ambao wamenitendea vitu visivyofaa huu mwaka. Ninawasamehe kwa sababu hawakujua walitendalo. Mpigie Yesu makofi, Jesus name. Pointi namba 9, pointi namba 9. Haleluya. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme na mfalme wako amekuweka juu ya mbingu. Hebu sema mimi ni mfalme. Mimi nani? Wewe ni nani? Sema mimi ni mfalme. Wewe ni mfalme. Sema wewe, sema wewe ni mfalme na ufalme wako umewekwa juu ya mbingu. Wewe umetoka mbinguni na lazima ujitahidi kujitofautisha na kujitenga mwenyewe kutoka kwenye ufalme mwingine wowote. Hebu sema kujitofautisha. Jumapili niliwaambia watu kitu kimoja hapo kwamba kabla sijaenda kusoma neno. Mtu ameokoka anahudhuria vigodoro, anahudhuria kwenye nini? 40. Mtu umeokoka bado nasema sijui anahudhuria kwenye sherehe zisizofaa, kwenye sherehe za kuabudu wafu. Yaani mtu amekufa unaenda kufanya sherehe ya mtu aliyekufa. Hebu sema mimi ni bibi harusi. Lazima ujitofautishe. Ufanye nini? Uishi maisha ya kujitofautisha. Sema Bwana Yesu, nipe nguvu ya kujitofautisha. Kuna watu wameokoka, unakuta wanacheza bao au wanacheza pool. Anacheza karata kabisa kwenye vijiwe. Na anasema kabisa anacheza nini? Anacheza karata na vijiwe, alafu anazungumza, alafu kabisa anasema timu yangu mimi ni yale ya mashetani mwekundu. Eti yeye ameenda uwanjani kusabikia timu ya mashetani gani? Na neno la Mungu nasema mpigeni shetani. Pigeni nini? Mtu ameokoka anasema timu yangu mimi ni ya mashetani. Haleluya kanisa, piga makofi. Neno la Mungu nasema mpigeni nani? Lakini wanasema kwamba mizaa, unasema timu yangu mimi ni mashetani mwekundu. Mwambie, hebu mwangalie jirani yako mkononi, machoni, mwambie anakuelewa hayo. Mwambie timu yangu mimi ni ya Yesu. Walete watu kwa Yesu na watiwe tu mpige Yesu makofi, Jesus name. Yohana 3, Yohana 3 pale, Yohana 3:31, Yohana 3:31. Yohana 3:31 inasema hivi, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote, yeye aliye na dunia asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Piga Yesu makofi. Hebu sema mimi niko juu ya vitu vyote. Jamani, unajua kwa nini saa nyingine watu hawana nguvu za kushinda dhambi? Kwa sababu dhambi wanazipa nguvu kushinda nguvu za Mungu. Umeelewa? Yaani wachawi, unaogopa wachawi kushinda kumwogopa Mungu. Hebu sema mimi niko juu ya vitu vyote
Mimi niko juu ya vitu vyote.
na mimi ni mfalme. Hebu sema ni mfalme. Na ufalme wetu sisi ni ufalme wa juu. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo wewe sasa usiishi maisha ya kujichanganya.
Haleluya.
Uondoka barazani pa mizaha. Hebu sema mizaha. Usikae kwenye umbea. Sema haleluya. Eti mama, naomba nitie tuzungumze kitu kimoja. Eti kuanzia Jumatatu mimi Shirima na chapa umbea kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili nataka nije kuponywa. Jumapili nataka niombewe nipone. Lakini kuanzia wiki nzima na chapa umbea mtaani. Hebu sema hilo haliwezekani.
Hebu sema Bwana Yesu, nipe maisha ya kujitofautisha na watu wengine, nikijua kwamba mimi ni mfalme na niko juu ya ufalme uliowekwa juu mbinguni. Mpigie Yesu makofi Jesus. Namna gani? Unajua kama tulivyosema tufunge. Haleluya. Sasa kule mbinguni hakutakuwa na roho ya ulafi. Hebu sema ulafi. Kwa hiyo tunajifunza maisha ya uzima milele tukiwa hapa. Jipigie makofi. Haleluya, haleluya. Jipigie makofi kabisa. Bwana asifiwe sana. Jipigie picha, yaani jipigie makofi basi jamani. Nimesema ujipigie makofi. Bwana asifiwe sana. Pointi namba 4, itakuwa ni hatari. Hebu sema ni hatari. Itakuwa ni hatari kubwa. Hebu sema ni hatari kubwa. Itakuwa ni hatari namna gani? Itakuwa ni hatari kubwa kwa wale ambao hawataweza kwenda mbinguni. Nimesemaje? Mnaniangalia kwenye TV kule? Itakuwa ni nini? Itakuwa ni hatari kubwa. Tunasoma Luka 21 mstari wa 24 mpaka 27. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota katika nchi, dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukumo wake, watu wakivunjika moyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikiswa. Hapo ndipo watakapomwona mwana Adamu akija katika wingu na nguvu na utukufu mwingi. Mpigie Yesu makofi. Sikiliza, mimi nawatia watu nawaambiaje? Hebu sema fanya lolote, lakini jitahidi kufanikisha safari ya kwenda mbinguni. Safari ya kwenda wapi? Fanya yote ufanyayo, lakini upate neema. Hebu sema neema na safari ya kufanikisha kuweza kwenda mbinguni. Nasoma tena pale Luka 21 pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma pale Luka 21 mstari 25 pamoja 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu ni mzuri sio mzuri? Inasema tena, hebu sema tena. Kutakuwa na ishara ya jua na mwezi na nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma vizuri maandiko, sina namna ya kusoma maandiko sasa hizi pointi ziko nyingi. Hili jua naliona litakamatwa kama, hebu sema kama karatasi. Kama nini? Jua lote, kila kitu kitatupwa. Kitafanya nini? Kitatupwa na kitateketea. Hebu sema Bwana Yesu, nipe nguvu na kunifanikisha katika safari ya kwenda mbinguni, katika jina la Yesu. Mungu atuepushe mbali, kwa kuwa hakutakuwa na mpasuko wa hali ya hofu, jua ya mwanadamu itatanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hebu sema kosa moja tu. Kosa moja tu, labda ulishindwa kusameheana na mtu, labda ulishindwa kuwatia watu moyo, eti nikupeleke mbinguni kuzimu. Jamani, hebu sema tunakataa hiyo roho. Tunakataa nini? Sefania ile sura ya kwanza mstari wa 14 na 18. Sefania, kitabu cha Sefania pale nasoma. Sefania sura ya kwanza mstari wa 14 na 18. Kitabu cha Sefania sura ya kwanza mstari wa 14 na 18. Hiyo siku Bwana iliyokuu hii karibu, hii karibu nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na siku ya dhiki na ya uharibifu, ukiwa na siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na ya giza kuu. Mstari wa 16, siku ya tarumbeta na ya kamsa juu ya mji, yenye maboma juu ya buruji zilizojaa ndefu sana, nami nitawaletea Wanadamu. Sikiliza nikupe siri moja uelewe. Huu ni ujumbe ambao ninaenda kuhubiri leo, ni tumebakiza Jumapili mbili kabla kumaliza mwaka. Angalia maisha yako. Bwana asifiwe sana. Najua sio ujumbe ambao watu wengi wanaupenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikupe siri moja ndugu unaniangalia hapa. Najua wengi ushaokoka, usio na shida. Mpigie Yesu makofi. Ndiyo maana tunafundisha habari za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tunahubiri Yesu. Haleluya. Ukifunua ile Yohana, Ufunuo Yohana 10 na ule Ufunuo Yohana sura ya 6 pale. Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16. Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 16. Mbingu ziliondolewa kama ukurasa iliyokunjwa na kila mlima kikisikiwa kikihamishwa kutoka mahali pake. Mstari wa 15. Na falme za dunia na wakuu wa majemedari na majemedari na wenye nguvu na kila chenye mtumwa na muungwana wakijificha katika pango na chini ya miamba na mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16. Wakikimbia milima na miamba kuangalie tustiri mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Mabibi na mabwana, ngoja nikupe siri moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Napata changamoto kubwa sana injili inapohubiriwa kila sehemu, kwenye maredio, wengine wanaokota vipeperushi barabarani, wanakaribishwa waje kanisani Jumapili, magari yanahubiri injili, watumishi wanapiga simu, wanafanya kila kitu. Ngoja nikupe siri moja, mtumishi wa Mungu, uelewe kitu kimoja. Hebu sema sisi ni bibi harusi. Sisi ni nani? Kwa maisha yetu tunavyoishi hapa duniani, tunapaswa tuishi kama bibi nani? Hebu sema bibi harusi anafanya nini? Anaenda wapi? Anajiandaa, anakwenda saluni. Hebu sema haleluya. Wangapi jamani wanaelewa bibi harusi mahali hapa? Tueleze vizuri kidogo. Haleluya. Hebu tueleze bibi harusi anakaaje? Bibi harusi anajua hapo ongee. Kuna watu wanakuangalia pale. Joseph Shabu. Bibi harusi hebu sema anapambwa. Hebu sema anaenda saluni. Siku hizi kuna utaratibu anaweka siku hii kitchen party. Siku hizi zile kitchen party zinafundisha mambo mema, mimi sielewi. Siwezi kukumbana pesa pesa sana. Lakini hebu sema lazima, hamna shida. Hebu sema lazima uishi kama mwanakondoo. Haleluya. Kama bibi harusi. Bwana asifiwe sana. Mwambie nako hili lisiwe fungu lako kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima familia yangu, ukoo wangu, ndugu zangu, taifa langu lote wamjue Yesu, ili parapanda ikipigwa waweze kumwona Bwana. Piga Yesu makofi. Ndio maana tunafundisha watu kwamba wokovu unakurejesha maisha ya uzima wa milele. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Wokovu sio dini mpya. Hebu sema sio dini mpya. Watu wanasema yule mtu anawabadilisha familia. Mimi siko kukubadilisha, bali wokovu unakupa nguvu ya uzima ya kushinda duniani na mwisho wa siku unaenda mbinguni kwa salama. Piga Yesu makofi. Pointi ya 5, sisi ni wapitaji na wageni katika dunia hii. Hebu sema sisi ni wapitaji, sema na wageni katika dunia hii. Nimeona watu wakiwa na vyeo wakifanya mambo mbalimbali kila sehemu, wakiishi kama dunia ya kwao, wakiishi kama dunia nini? Anasema mtoto wangu, anasema gari langu, anasema nyumba yangu. Hebu fikiria, nakupa changamoto wewe unayeniangalia pesa, mwaka umeisha. Ni roho ngapi umezileta kwa Yesu mwaka? Bwana apewe sifa sana. Ni watu wangapi umewatembelea mahospitalini? Bwana apewe sifa sana. Ni watu wangapi umewatia moyo huu mwaka? Bwana apewe sifa sana. Baada ya yote, hakuna mtu atakayekwenda sokoni na kulala huko. Sikilizeni jamani, wewe hebu sema tuko duniani hapa. Tuko wapi? Sasa hii dunia, hebu sema sio ya kwetu. Sema sisi ni wapitaji tu. Sisi nani jamani? Sisi hapa ni nini?
Sasa kama ni wapitaji, kuna mwanamke anaenda sokoni hapo analala sokoni. Eti nyuma mama niwaulize, eti mama, unaweza ukaenda sokoni ukalala huko sokoni? Kwa sisi hapa duniani sisi nani? Sisi hapa duniani tunapita tu. Ebrania ile naenda kusoma Ebrania sura 11 pale. Naanza mstari wa 13 na mpaka 16. Ebrania sura 11 mstari wa 13 mpaka 16. Hebu sema kitabu cha Ebrania sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 16. Hao wote wakafa katika imani, wasijezipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea kwa mbali na kuzishangilia na kushiriki kwa mbali. Walikuwa wageni na wasafiri katika nchi. Mstari wa 14, maana hao wote wasemao maneno hayo yote waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. 15, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Mstari wa 16, lakini sasa waitamani nchi ile, nchi iliyo bora, yani mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Mpigie Yesu makofi. Hebu sema hatuoni haya. Sasa hivi hatuoni haya kuhubiri Injili, hatuoni haya kuambia kwa Yesu kunalipa na chenchi inabaki, hatuoni haya kuja ibada ya Jumapili. Hivi jamani, mtuongee kweli, ni wangapi walikuwa wanaona haya hata kwenye daladala kuzungumza habari za Yesu? Mtu akwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema haya haya mama. Unaitwa Bwana Yesu asifiwe sana, haya haya mama, haya haya. Mtu kwenye daladala unasalia kanisa moja, anakuambia mama fulani Bwana Yesu asifiwe, unasema haya, ili kwenye daladala usione kwamba umefanya nini. Hebu sema pointi ya 5, sisi ni wapitaji na wageni. Hebu sema ni wapitaji na nini? Na wageni. Mmeelewa jamani? Hatuna haja na kutia moyo na niangalia sasa kwenye hichi kipindi kwenye television ya Longa TV. Sisi hapa duniani wapitaji. Hebu sema ni wapitaji. Kaa chini, tafakari maisha yako, ombea familia yako, mwaka unaisha, ombea ndugu zako, angalia sehemu gani ulikosa uweze kurekebisha. Hebu sema Mungu ni mwema sana. Pointi namba 6, kuzimu hakuna toba bali ni majuto. Hebu sema kuzimu hakuna nini? Sikiliza na wapelesi moja. Kuna watu wanafanya makosa, wanasema wanakuja kutubu, wanaenda kanisani Jumapili, kumbe wanakufa Jumamosi. Wanafanya nini? Kuna watu nimeona wanafanya makosa siku katikati ya wiki, wanasema nitasubiri mpaka tukatubu kanisani. Hebu sema ukifanya kosa ni lazima utubu hapo hapo. Bwana pesa sana. Ukifanya kosa wewe uko barabarani kwenye daladala, shuka kwenye daladala, piga magoti, mwambie Bwana Yesu, pale Mungu nimekosea, nimeongea uongo, nimedanganya, Baba nisamee, nioshe kwa damu ya Yesu. Piga basi makofi. Usije ukasubiri kwamba utatubu ukija kanisani. Hebu sema haleluya. Sema haleluya. Ukifanya kosa unatubu hapo hapo. Mpige Bwana Yesu makofi sana. Haleluya. Ngoja nikasome kitabu hiki cha nani? Hichi kitabu cha Luka. Luka 16 chapchap. Luka 16 mstari wa 19 31. Sitaenda kusoma yote. Mungu ni mwema, atuwezeshe. Hebu sema Yesu ni mzuri kweli kweli. Haya ni mafundisho tofauti hasa kwa wale waongofu wapya. Watu wengine wanakuambia wokovu ni ushamba, wanakuambia kuokoka umechuja, sio kweli. Haleluya. Wokovu inakurejeshea maisha uzima wa milele. Wokovu inakurejeshea maisha ushindi. Luka 16 pale nitasoma mstari wa 19 mpaka 31. Luka sura 16 mstari wa 19 mpaka 31 pale nitasoma pale. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri, amevaa nguo ya rangi ya zambarau, kifua kitani safi na kula siku zote na anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro anawekwa katika mlango pake, ana vidonda vingi. Mstari wa 21, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Mstari wa 22, ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu, na yule tajiri naye akafa akazikwa. Mstari wa 23, basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwambia Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akisema, ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto. Mstari wa 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, nakumbuka kwamba wewe ulipokea mambo mema katika maisha yako, na Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, katika sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kule wasiweze mtu kuvuka kuja kwetu. 27, akasema, basi baba, nakuomba umtume mtu nyumbani kwa baba yangu. Sikiliza nikupe siri moja uelewe. Hebu sema Yesu anatupa nafasi saa hii. Unajua huwezi kuhubiri injili ukiwa umekufa. Hebu sema ule ukweli. Huo ni nini? Kuna watu wanasema, je, unajua mtumishi, nitaenda kuwa na maisha ya utakatifu baada ya kufa. Sema ni uongo. Wanasema mtu Mungu, hebu sema Mungu amlaze mahali pema peponi. Hebu sema sio kweli. Ukifa na dhambi, hata kama ukiombewa na wachungaji wote duniani, huwezi kufanya tena toba. Hebu sema haleluya, piga Yesu makofi. Hata kama unajua nimeenda nimeshazika watu wengi. Unajua leo tunafundisha vipaumbele vya wokovu. Haleluya. Na tuko kwenye kuboresha, kurejesha ile nguvu ya wokovu ndani ya kanisa, mwaka unaisha. Bwana asifiwe sana. Ili watu waweze kurudi kwenye msingi wa kanisa na msingi wa maisha ya yale ya wokovu. Kwa sababu watu, nimekaa nimeongea na watu fulani asubuhi, watu wanakimbizana na mambo mengi. Nitakula nini? Nitavaa nini? Christmas hii nini na kile.